Kuna baadhi ya wanaume huwaga wanakuwa na changamoto za kufika kileleni mapema, ule wakati wa kufanya tendo la ndoa. Dakika moja tayari mtu ashafika kileleni, hata dakika 5 hazijafika mwanaume ashafika kileleni. Ule uhalisia, angalau mwanamume unafaa uchukue japo dakika 5, 7 hadi 10 ndio ufike kileleni, yaani uende ile raundi ya kwanza. Lakini wengine wanakuwa wanapitia changamoto, unakuta mtu hata dakika moja haijaisha ashafika kileleni tayari. Sasa ningependa kukupatia sababu kwa nini unafika kileleni haraka. Kwa nini unafika kileleni haraka? Ili baada ya kujua hizi sababu, basi utaweza kukaa chini na kutafakari, ujue ni jinsi gani unaweza ukachelewesha. Na nakumbuka nyuma nishawahi kuelezea mbinu za kuchelewesha kwa mwanamume kufika kileleni mapema. Ukienda kule kwenye mitandao yetu ya kijamii ukitafuta lazima utapata. Leo nakupieni sababu za mwanamume kufika kileleni mapema. Jambo la kwanza ni kukaa muda mrefu bila ya kufanya tendo. Unapokaa muda mrefu, lazima utakuwa wakati sasa ndio umepata mkeo, labda pengine kwa sababu ambazo zisingeweza kuepukika, labda pengine ni watu ambao mnafanya kazi sehemu mbalimbali, ama labda pengine mkeo amekuwa katika zile siku zake za hedhi, ama pengine alikuwa ni mtu ambaye amejifungua akinyonyesha, ule muda mwanamume hamwezi kujamiana na mumeo sasa na mkeo. Sasa ule wakati umekaa muda mrefu, the moment umekuja umepata, sasa ndio wakati wa kwamba unakula tunda lako la halali, ndio inaweza ikakupelekea wewe ukafanya nini? Ukafika kileleni haraka. Sababu nyingine ni kukakamia tendo, yani ile unakuwa na mhemko, unakuwa yani unahamaki kwa sababu labda pengine umekuwa unaikamia. Ndio maana Waswahili husema mkamia maji hayanywi, na hata akianywa hatokata kiu. Sababu gani? Wewe unaikakamia, unakakamia lile tendo, yani umekuwa yani una ile saa ngapi itafika hii itakuwa ni mambo kama hayo. Kwa hiyo kama unataka kuchukua muda, usiwe mtu wa kuikakamia, usiwe mtu wa kuwa na mihemko. Hapana, take your time. Unaambiwa mambo mazuri hayahitaji haraka. Sababu nyingine ni maandalizi bora. Unaweza kuwa unasema kwa nini mimi nafika kileleni mapema, lakini pengine mkeo uliye naye ni fundi, ni gwiji, ni mweledi katika maandalizi. Anajua ni sehemu zipi nikimtomasa mume wangu, anajua ni sehemu zipi nikimpapasa ama nikifanya 1 2 3, ni jinsi gani atakuwa anafikia yale maeneo na anacheza nayo vile inafaa. Kwa hiyo ndio maana wewe unafika kileleni mapema, maandalizi yaliyo bora. Sababu nyingine ni kwamba mkeo ama mwanamke uliye naye amejaliwa joto lile la naturali, kwa sababu wanawake unakuwa kwamba anakuwa na joto naturali. Kwa hiyo unapopata mwanamke ambaye anakuwa yuko na joto jingi vile inafaa, inaweza ikakupelekea wewe wakati unashiriki tendo ukafika kileleni mapema kabla ya wakati. Isitoshe ni ile hali ya kupump kwa haraka, yaani unakuwa una pump faster, haraka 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 haraka, na ninarudia kule kule kwa kwenda kwa kufanya nini? Kwa kukakamia tendo, kwa sababu labda pengine umepeza muda mrefu hujafanya. Lakini kama iwapo hili ni tatizo ambalo linakutokea mara kwa mara, wewe mtoto wa kiume, basi itakuwa vyema iwapo utatafuta mshauri wa kimatibabu aweze kukuangalia, labda pengine tatizo lako ni tatizo la kiafya, ukapata ushauri unaostahili ama matibabu yanayofaa. Kwa hiyo natumai kwamba kufikia hapo, wewe kama ni miongoni mwa wale ambao una matatizo ya kufika kileleni mapema, basi umeweza kujua ni sababu gani, ni mambo gani yanapelekea wewe unafika kileleni Haraka na ni hatua zipi unafaa kuchukua.